Nyakati za hatari, watu watakuwa wenye kujisifu, wenye kujisifu.
Yapo matukio mengi ambayo yanaashiria ya kwamba kuna hatari kubwa ambayo inakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Mngoje Bwana Yesu, mngoje, maana anakuja.
Ni hatari zaidi ya hatari ulimwenguni, ni hatari ya watu kupotea milele, ni hatari kubwa ya hasira ya Mungu, ni hatari kubwa ambayo itawafanya watu wataomboleza, ambayo itasababisha mataifa watakusanyika mara fulani, ambapo watakusanywa kwa ajili ya hukumu, hasira ya Mungu, ambapo itakuwa imewaka.
Mwambie Yesu akuchagulie gari nzuri liendalo mbinguni katika yale magari maelfu, nawe kuwe na gari yako ya kukupeleka mbinguni na sio njia ya kwenda kuzimuni ama njia ya kwenda motoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utaenda ikiwa utatenda wema, ikiwa utatenga muda wako na Kristo, ikiwa utachukua muda wako kusoma maandiko na kuyashika.
Sikiliza rafiki yangu, matokeo ya vita yanaonekana wazi wazi, mataifa yanapigana, kupigana vita, wengine wamekusanya silaha toka miaka mingi, wamejiandaa kwa ajili ya vita ya tatu ya dunia.
Maana kuna watu wanasoma maandiko lakini hawayashiki wala hawayaishi maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini hiyo vita ya tatu ya dunia inayokuja kama ni vita ya kawaida, lakini mwisho wa siku itakuwa ni vita ambayo inahusiana na masuala ya kiroho, ya kwamba hakuna kununua ndani yake, hakuna kuuza ndani yake.
Kitu gani kitakutenga na upendo wa Mungu? Watu mbona mnakuwa wasaliti? Mnamsaliti Kristo waziwazi, aliyokuja kuwakomboa ninyi,
Rafiki yangu, nataka nikwambie, ni maandalizi ya kuiandaa siku ya kiyama, siku ya hukumu.
aliyokuja kuchukua mzigo wa dhambi zenu, akawekewa taji la miiba kichwani, mkuki ubavuni, damu na maji vikamwagika kwa ajili ya wewe mwanadamu.
Watumishi, simameni kupaza sauti, waonyesheni watu majira tuliyonayo, wakumbusheni watu majira tuliyonayo, waonyesheni ya kwamba kuna hatari kubwa inayojia ulimwengu ya watu kupoteza maisha yao milele, kupoteza maisha yao milele.
Ingali kuwa Yesu hakutupenda, hangekuja kutukomboa. Biblia inanena wazi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele.
Rafiki yangu, ni muda wa kuambia watu, ni muda wa kuwapaza sauti zetu, ni muda wa kuwakumbusha watu, watumishi, waombaji, wainjilisti, muda wa kupaza sauti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana atakayemwamini na kumkubali na kutii maagizo na kutii amri zake, sheria zake, huyo ataishi milele, na asiyetii basi hatoishi milele.
Acheni kuzungumza vitu ambavyo vinawafanya watu waione dunia kana kwamba ni sehemu ya maashirio ya kuishi milele.
Maana unapokuwa mtu ambaye huna pendo ndani yako, huna Mungu ndani yako. Maana yoyote aliye na pendo basi ana Mungu ndani yake. Yoyote atendaye wema, yoyote anayechukia uovu na kuyaacha mabaya. Maana Yesu Kristo anasema kwamba ukitaka kuja kwangu, ama ukija kwangu na ujikane nafsi yako, ina maana kwamba uyaache maovu yako unifuate mimi.
Yapo matukio mengi ambayo yanaashiria ya kwamba kuna hatari kubwa ambayo inakuja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia ni wapi ulipoanguka na ukatubu.
Ni hatari zaidi ya hatari ulimwenguni, ni hatari ya watu kupotea milele, ni hatari kubwa ya hasira ya Mungu, ni hatari kubwa ambayo itawafanya watu wataomboleza, ambayo itasababisha mataifa watakusanyika mara fulani, ambapo watakusanywa kwa ajili ya hukumu, hasira ya Mungu, ambapo itakuwa imewaka.
Bwana Yesu asifiwe. Siku za mwisho mtu unajitenga na Kristo, muda wako unautenga tu kwenye mambo ya ajabu. Zaburi 1:1 inasema kwamba tusiketi katika baraza la wenye mizaa, lakini wengi wanaketi katika baraza za watu wenye mizaa.
Sikiliza rafiki yangu, matokeo ya vita yanaonekana wazi wazi, mataifa yanaungana kupigana vita, wengine wamekusanya silaha toka miaka mingi, wamejiandaa kwa ajili ya vita ya tatu ya dunia.
Katika maneno mengi ya kukosi maneno ambayo yana hila, yani maneno ambayo yanatoa na hayatoi baraka, bali yananena dhambi mtupu na makosa yanatendeka katika yale maneno.
Lakini hiyo vita ya tatu ya dunia inayokuja kama ni vita ya kawaida, lakini mwisho wa siku itakuwa ni vita ambayo inahusiana na masuala ya kiroho, ya kwamba hakuna kununua ndani yake, hakuna kuuza ndani yake.
Na hao ndo wanajifanya wataua, watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi nitataka kuambia kwamba muombe Kristo, badilisha maisha yako.
Rafiki yangu, nataka nikwambie, ni maandalizi ya kuiandaa siku ya kiyama, siku ya hukumu.
Neema ni sasa. Hizi ni siku za mwisho, hizi ni nyakati za hatari.
Watumishi, simameni kupaza sauti, waonyesheni watu majira tuliyonayo, wakumbusheni watu majira tuliyonayo, waonyesheni ya kwamba kuna hatari inayojia ulimwengu ya watu kupoteza maisha yao milele, kupoteza maisha yao milele.
Watu wanakufa hovyo, kifo ni jambo la mara moja. Hakuna neema kama hii tena, hakuna na itokuwa tena. Hii ndo neema sasa. Ina maana kwamba unapokuwa hai leo unalisikia neno la Mungu, ndo neema leo hivi.
Rafiki yangu, ni muda wa kuambia watu, ni muda wa kuwapaza sauti zetu, ni muda wa kuwakumbusha watu, watumishi, waombaji, wainjilisti, muda wa kupaza sauti.
Usichelewe, usiseme nitaokoka kesho. Hapana, maamuzi ni kwako wewe. Maamuzi ni sasa, hapa ambapo unapumua sasa, maana hujui kesho itakuweje.
Acheni kuzungumza vitu ambavyo vinawafanya watu waione dunia kana kwamba ni sehemu ya maashirio ya kuishi milele.
Biblia inasema kwamba na kesho itajisumbukia yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata kuja kwake, yani ni kuja ambako atakuja kama mwizi. Ina maana kwamba kesho itajisumbukia yenyewe, kesho haitabiriki, bali ajuaye kesho ni yeye Mungu. Na ndio maana Biblia inasema neema ni sasa, siku za mwisho, nyakati za mwisho, watu wanakuwa wenye viburi, wasiopenda wakwao, wasaliti, wapenda fedha.
Yapo matukio mengi ambayo yanaashiria ya kwamba kuna hatari kubwa ambayo inakuja.
Yaani watu wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu.
Ni hatari zaidi ya hatari ulimwenguni, ni hatari ya watu kupotea milele, ni hatari kubwa ya hasira ya Mungu, ni hatari kubwa ambayo itawafanya watu wataomboleza, ambayo itasababisha mataifa watakusanyika mara fulani, ambapo watakusanywa kwa ajili ya hukumu, hasira ya Mungu, ambapo itakuwa imewaka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu utasikia tu ni mashauri huko kwenye mitandao, jinsi ya kutafuta fedha, jinsi ya kufanikiwa, sijui ubebe hichi, ubebe hichi. Wengine wana, kwa sababu Biblia inasema kwamba watu wasiopenda wakwao, mtu anakwenda anamtanga mzazi wake, yaani anamtoa kafara kwa sababu afanikiwe mafanikio ambayo hayana uhalali mbele za Mungu.
Sikiliza rafiki yangu, matokeo ya vita yanaonekana wazi wazi, mataifa
Hivyo unampenda mzazi wako? Ndio maana Biblia inasema watu wasiopenda wakwao.
Mtu unamtoa dadako, unamweka kafara, unamwaga damu nafsi ya mtu kwa sababu upendi wa kwenu.
Vita, wengine wamekusanya silaha toka miaka mingi, wamejiandaa kwa ajili ya vita ya ya dunia, lakini hiyo vita zote dunia inayokuja kama ni vita ya kawaida, lakini mwisho wa siku itakuwa ni vita ambayo inahusiana na masuala ya kiroho, ya kwamba hakuna kununua ndani yake, hakuna kuuza ndani yake.
Siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Mtu anaua mtoto wake kwa sababu ako katika kundi la uchawi, yaani hana hata uoga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Rafiki yangu, nataka nikwambie ni maandalizi ya kuiandaa siku ya Kiyama, siku ya hukumu.
Mungu akusaidie sana. Hilo ndio neno la siku ya leo. Sitaongea mengi, ila Mungu akusaidie ili zote tabia, viburi, dharau uache.
Watumishi, simameni kupaza sauti, waonyesheni watu majira tuliyonayo, wakumbusheni watu majira tuliyonayo, waonyesheni ya kwamba kuna hatari inayojilia ulimwengu ya watu kupoteza maisha yao milele, kupoteza maisha yao milele.
Wewe unanisikia leo, neema ni sasa, badilika. Yesu anakuita, Yesu anarudi, maadamu anarudi. Aliyesema kwamba anaenda kuandaa makao anarudi, yuko njiani. Rejea pale ulipoanguka, ukatubu tena ukayafanya yale ya kale.
Rafiki yangu, muda wa kuambia watu ni muda wa kuwapaza sauti zetu, ni muda wa kuwakumbusha watu, watumishi, waombaji, wainjilisti, muda wa kupaza sauti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana awabariki sana. Amen.
Acheni kuzungumza vitu.